Mpa sisi laki milioni 1. Atuambie tu Max alikuwa namba 10.
Kiungo mshambuliaji.
Mbona akuja kwa Metata kuchukua mpira?
Mifumo.
Ukumuona? Sasa mifumo unamzungumza Gamondi sasa.
Mifumo.
Yaani Gamondi maana yake anataka watu wasielewe. Ndio maana Max kuna muda anakuwa namba 7, namba 6, beki namba 2. Shekhe, yule mtu sio Mkongo. Max ni Mwargentina typically. Pale engineer usidanganye.
Combination yake na Jonas pale ndani ilivyo, namna ambavyo wamecheza katika mchezo wa leo.
Sisi tuna squad kubwa kaka. Leo umeona pale ameanza Mudathi, ameanza Jonas Mkude, na huyu Mkude kule alipotoka alikuwa anaitwa Nungunungu. Sisi hatuwezi kuwa na mchezaji ambaye ana AKA ya mnyama. Tumemwambia Mkude huwezi kutumia jina la Nungunungu kwenye timu yetu. Marufuku.
Kwa mmelitoa hilo jina na
Tumelitoa jina la Nungunungu. Kuanzia leo Mkude anaitwa Homeboy. Mtoto wa nyumbani, Homeboy Mkude. Ukimuona ambie Homeboy vipi? Atakujibu safi. Hakuna mambo ya Nungunungu.
amelikubali.
Ndio anaanza rasmi leo tumempa hapa. Hakuna kubishana. Sisi tunajadiliana naye tena.
Na naona namba mmembadilishia kwa sababu kwenye usajili pale mlimpiga 20 fulani.
Alipigwa 20, amekuja Zawadi Maua. Unajua namba ina hatua mbili za kufanya. Hatua namba 1 ni wachezaji kucommunicate wenyewe. Bwana, mimi naomba nitumie namba hii kwa sababu zangu za kibiashara. Labda hiki ilitokea scenario ya Anthony Martial na Zlatan Ibrahimovic Man United. Communication. Alafu baadaye uongozi unaweza ukaingilia kwenye kuchagua hiyo namba. Mkude aliipenda jezi namba 20. Lakini Zawadi amekuja amesema Homeboy tulia. Mimi hii jezi nina historia nayo. Sasa hivi players hawavai tu namba za jezi kwa sababu ya namba za uwanjani. Wanavaa wengine ni tarehe zao za kuzaliwa, wengine ni tarehe za watoto wao. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake ya jezi anaweka nyuma. Kwa hiyo Gift akamwambia Homeboy, mimi naku appreciate sana uwezo wako, lakini hii namba na historia nayo kubwa. Kwa hiyo naomba uniachie. Na Mkude ni mtu mwenye experience kubwa. Akamwambia haina shida. 20 kutoa moja ngapi? Akachukua 19.
Skudu Makudubelo.
Huko alikotoka bwana, huko alikotoka Mkude hawajamuaga, mtamruhusu tarehe 6 wakamuaga?
Unaona sasa huyu, nimekuuliza katika tamasha la leo, maswali wewe huna? Huna maswali hapa.
Tumemzungumzia Mkude hapo.
Lete swali la tamasha.
Skudu Makudubelo tuje hapa.
Skudu Makudubela.
Piano baba.
Leo Skudu nawaambia mechi ilivyoanza palipoa kidogo. Akachekecha, watu wakainuka. Umeelewa bana? Akapewa nyingine ya pili, akatembea na ule mpira kama baskeli, afu akauacha. Ya tatu kama cross, kumbe anataka kufunga. Kipa kaenda kuiotea kwenye mwamba. Sasa ile ni bismillahir rahmanir rahim. Yaani Skudu pale ndo amenawa mikono. Sasa kazi inataka kuanza. Shekhe, hii timu iliyoanza leo kama ifuatilia vizuri, na tumemwambia engineer pale, sisi Yanga hatuna sababu ya kutafuta timu kwenye pre-season tushindane nazo. Hatuna. Namba 1, timu iliyoanza kipindi cha kwanza tuichonganishe na timu ya kipindi cha pili, zicheze mechi pale Avic Town. Hizi timu mbili zishindane zenyewe. Pre-season tosha imekamilika. Hatutaki mtu atuingilie kwenye pre-season. Tumetosha kabisa sasa hivi.
Ali Kibabage ni kama amezaliwa upya, kapiga soka.
Kibabage yule ndio uwezo wake shehe. Shida yenyewe mlikuwa mumzungumzie yuko mbali. Yule ndio uwezo wake Kibabage. Na Kibabage yule ameenjoy kwa sababu alikuwa anacheza na Skudu kule. Huko na muda Skudu anamwambia wewe katiza tu. Katiza tu anakwenda. Hivi mbona mumzungumzie Gift Fred? Hivi nyewe mbona mumzungumzie yule beki?
Kuna namna watu walisema mbona ile sura ngumu hapa hatuioni, tunaona uko
Mbona kama mumzungumzie Gift Fred? Gift mazoezini kuna picha alipigwa, sio kama mliiona. Mpira ulijaribu kupita. Aliutazama jicho baya kweli kweli, ule mpira ukasimama.
ukasema
Leo nilikuwa sina wasiwasi. Kana wakaiza waje wacheze wanavyocheza, lakini hawezi kukatiza pale. Sasa ule ukuta tumeongeza, maana ule ukuta una Mwamnyeto, una Baka, una Diki, una Gift. Sijui itakipita kitu gani msimu ujao, sijui.
Tanga
Na hili jambo mkae mlielewe vizuri ndugu zanguni. Sisi tulichokifanya hichi leo, hawa wamefungwa Kaizer Chiefs unajua. Sio msimu ujao anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hii timu mwaka huu timu kweli. Waambieni watu ukweli, Yanga wamesajili watu wa maana. Tukifika Tanga nyie mtakuwa mashuhuda.
Tawakatia clip.
Kuna watu hawako da.
Tawakatia clip.
Kuna watu hawako da. Fikisheni hizi habari kwa ukubwa.
timu ipo Tunisia inafanya kambi, kuna timu ipo Uturuki.
Waambieni. Sasa huko watasema wenyewe kama walifata kanzu au walifata mpira, tutakutana Tanga. Waambieni Yanga imesajili watu kweli kweli. Sio msimu unaanza anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hawa wamepigwa Kaizer hawa. Na timu ina siku mbili tu mazoezini ndio inaungana ungana pale. Huyu Gamondi kama tutampa mwezi.
Tiketi za kuungaunga.
Gamondi kama tunampa mwezi, Yanga inaweza kaa timu ya taifa.
Kamwe.
Kija mechi ya Algeria anapeleka Yanga. Kwa mchezo ni.
Septemba alafu
Na mimi nimetazama Yanga leo. Yanga mtanisaidia mashabiki wenzangu. Nimeiangalia Yanga ilivyocheza leo. Nikamwambia engineer, sisi nafikiri hatuna haja hela yako, unataka kusajili striker. Tafuta ustazi.
wa nini?
Ile timu itakuwa iombewe dua tu kwa sababu maadui wataongezeka.
Sahihi, sahihi.
Maadui wataongezeka mno. Kwa hiyo engineer tutafutie ustazi wa kuiombea dua timu yetu, tuombewe mashabiki tupate kinga. Kwa hali hii sisi tutalogwa sana mwaka huu. Nawaambia mimi. Kwa sababu wewe upande huu mbio, upande huu mbio, hakuna kupoa.
Tafutie ustazi tuombewe, nakwambia.
Wewe umezungumza darajani tu baba.
Mwisho kabisa, Ally Kamwe, labda uzungumzie kile ambacho mlikuwa mnakitamani katika wiki hii ya Mwananchi. Kimefanyika kwa asilimia ngapi?
100%, 100%.
Thank you za mwisho zitakuwa ngapi? Lakini pia welcome za mwisho zitakuwa ngapi?
Tutatoa taarifa kamili.
Lakini bado kuna welcome, bado kuna thank you.
Taarifa kamili zitatoka. Acha management ikakae. Dirisha bado halijafungwa. Bado siku kama ngapi? 8. Dirisha bado. Kwa hiyo acha management ikakae, ifanye tathmini yake vizuri. Kama kuna sehemu ya kuongeza, kocha atashauri, tutaongeza watu. Kama hakuna sehemu ya kuongeza, tutakwenda. Timu umeiona inajimudu hiyo. Kama Ngushi amekuwa vile. Kwa hiyo unatafuta mtu wa nini tena?
Mnaweza mkabadilisha maamuzi.
Inasemekana kuna striker anakuja.
Inasemekana nyinyi mmemwona Fiston Ngushi hapa leo. Huyo striker mwenyewe akiangalia sasa hagaidi. Wewe Ngushi, wewe mliona ile tukio la Zawadi? Wametembea angani na mpira na Ngushi. Wewe fa mchezo nini wewe? Hivi nyinyi muogopi?
Angani semaje?
Lolote kwa wananchi ambao wamejitokeza hii leo kwa ajili ya
Mashabiki wa Young Africa tena hapo mwanzo swali la msingi sana, sijui kwa nini Ali hajauliza hili swali. Mashabiki wa Young Africans ambao mmekuja leo Benjamin Mkapa, jipigieni makofi. Jipigieni makofi mengi. Nyie sasa mmekwenda sambamba na standard na value ya timu yenu. Yaani sisi tumeenda kwenye mkutano mkuu, tumewaambia wanachama wetu budget ya next season ni 20 billion ili tuweze kufanya vizuri kwenye michuano ya Champions League. Sio, naelewa? Baada ya hapo tumekwenda kutengeneza mfumo wa wanachama kujisajili, maana ni chanzo cha kwanza cha mapato, kuitafuta ile 20 billion. Chanzo cha pili ndugu yangu ni gate collection. Msimu uliopita sisi Yanga tumeweka rekodi, tumeingiza kiasi cha bilioni 2 za Kitanzania kwenye mapato tu ya uwanjani. Siko ananielewa, hamna klabu iliyowahi kufanya hivyo. Kwa hiyo msimu huu tunapohitaji 20 billion lazima tuhakikishe thamani ya klabu yetu iko wapi. Hivi kweli jamani, mpira huu kuangalia kwa 3,000? Mpira huu kwa 3,000 tu uangalie mpira huu? Sio kweli. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki waliokuja leo. Hakika wameheshimisha klabu yao. Nimeona mijadala mingi sana mchana. Mmeandika, mmefanyaje, mmefanyaje. Mimi nitawapa assignment moja waandishi na wachambuzi, mnanisikiliza hapa. Ni baada ya mechi ya leo, kesho Jumatatu, amkieni kwenye ofisi za N-Card. Nendeni mkaulize mapato ya Young Africans kwenye tamasha la wiki ya wananchi. Nendeni mkaulize mapato ya Yanga kwenye tamasha lake la wiki ya wananchi. Mkipata hayo mapato, mtakuja kuwaambia Watanzania kwamba Yanga kwenye tamasha la wananchi tumefanikiwa sana sana sana, kwa sababu players ambao tulisajili haikuwa rahisi kuwapata. Hapa saa hizi mashabiki wanataka msajili striker, sio bwana kagombeni striker sio bilioni 6, mnazitoa wapi hizo? Mashabiki lazima washiriki kwenye kuisupport timu yao. Hii timu ni wanachama na hawa ndio wa kuiendesha hii timu. Thamani ya klabu ya Young Africans haitaki kufananishwa na timu nyingine ya Tanzania. Sisi tujitazame na timu nyingine huko mbele. Hizo timu nyingine vyanzo vyake vya mapato ndio kama hivi. Kwa kesho Jumatatu kaulizeni N-Card mapato ambayo tumeyapata kwenye mechi hii. Alafu nyinyi mtawaambia Watanzania hawa tumefanikiwa, hawa hatujafanikiwa.